Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze mawili matatu ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Tanasha Donna Oketch, mrembo kutoka 254. Na sasa hivi bwana, kitu kimoja ambacho tunataka tukusanue kuhusiana na mwanadada Tanasha Donna Oketch ni kile kitu ambacho meneja wake Jamal Gaddafi pamoja na yeye design kama alikuwa anabishana hivi. Unajua duniani kila mmoja ana kipaji chake na kitu cha ziada ambacho anakipenda.
Anakipenda. Kweli.
Unajua?
Lazima hata Sochikata Diamond anasema kwamba yeye ni mwimbaji lakini tena anapenda sana kucheki mpira, kucheza ma PS yale.
Kweli.
Unakuta sometimes anacheza ma PS na wasanii wenzake wakina Young Killer.
Ya, wanapotezaga sana muda pale kwenye ma PS, unaona?
Yeah. Kwa licha ya muziki, kwa kuna kitu kingine anachokipenda kukifanya.
Yeah, of course.
Yeah, kwa bana ndio hivyo sasa hata Tanasha pia yupo hivyo hivyo na bosi wake.
Kuna kitu ambacho yeye anakipenda kama mziki, lakini vile vile kuna kitu cha ziada ambacho waga kinampa furaha katika maisha yake. So kama wewe pia hauna kitu cha pili ambacho unakipenda, yani una kitu kimoja tu, basi jaribu kutafuta kipaji chako cha pili ni kipi. Unapenda kudanga, unapenda kudance, unapenda kuimba, unapenda kulima, unapenda yani kitu chochote ambacho
Kulima tena mbona ile ni adhabu, ni kazi ile sasa.
eh?
Huwezi kupenda hivi. Kuna mtu anapenda kulima kabisa kwamba mimi napenda kulima.
Wapo.
Hiyo hamna. Hiyo unajua ile ni kazi, alafu ile waga ni part time.
Sio kama mwanadada Tanasha Donna Oketch anasema kwamba yani kuliko kumpa kazi ya kupika na kuni, yani kupikia kuni, ni bora abebe jembe aende shambani kulima. Kwa aliambiwa achague vitu viwili kati ya kupika na kwa kuni na kwenda kulima.
Kulima
Aliulizwa na jamaa fulani hivi, alikuwa anaitwa nani yule, Ujango sijui nani, Jalango.
yule Bonga na
Ya yule Jalango yule aliweza kumuuliza kwamba wewe unapenda kipi, yani tukikupa maybe kazi ya kulima pamoja na kwenda kupikia kuni, akasema bora mimi nibebe jembe nikalime. So achana na hicho kitu, Tanasha Donna Oketch kupitia ukurasa wa Instagram wa Jamal Gaddafi ambaye ni meneja wake ameweza kuposti picha kama ambavyo unaiona hapo, na ameposti picha mbili, lakini design kama zote zinafanana hivi.
yeah.
Na baadaye hapa chini akaja akaweka sasa kile kitu ambacho alikuwa anaendelea kubishana. Jamal Gaddafi akaja akaandika kwamba tunasubiri game la Arsenal versus Man City, unaona katika FA Cup.
FA Cup.
Akasema kwamba ila Donna au Tanasha Donna unapendaga sana Man United, na mimi napenda sana Chelsea, kwa inabidi tungoje game letu kesho, Chelsea versus Man United au vipi? Akamtagi pale Tanasha Donna Oketch.
Shadon.
Unaona sasa mkiangalia hapa hivi manake ni watu ambao wanapenda, yani Tanasha Donna Oketch.
Yeah.
Wewe kwani ulikuwa unajua kwamba Tanasha anapenda Man United?
Ni shabiki wa Man United? Hapana, nilikuwa sijui. Nilikuwa sijui kabisa kwa sababu alafu naanza kujiuliza na maana hawa wanakaa sehemu moja au mara kwa mara kwa sababu ikitokea
Yani wanatembeleana. Ni kama tu ambavyo ilivyo Mbosso anakuwa anaenda mara kwa mara kwa Mondi.
WCB, kwa maana kama ikitokea kuna mechi, kuna game bana, njoo tucheki.
Kwa Mondi. Njoo check.
Tanasha anaenda au jamaa Gaddafi.
So hapo hivi hapa anacheki boli.
Jamal Gaddafi anaenda na au Tanasha anaenda, yani kwa hiyo ndio vitu maisha kama yale ambayo anaishi.
Kweli.
Kwa
Yaani ni watu ambao wako karibu, unajua wanapatana.
wamepatana sana.
Alafu licha tu ya kwamba Jamal Gaddafi anamsupport Tanasha kwenye swala zima la mziki, lakini vile vile anamsupport katika swala zima la kutoa misaada.
Yeah.
Kwa bado ni mtu ambaye ana malengo sawa na ya Tanasha.
Yeah, kweli. Yaani ndio maana nakwambia ukiwa Diamond nakwambia ukifanya kazi na mtu ambaye kidogo mnafanana mawazo utafika mbali sana.
Ndio maana
Naona hata Tanasha na huyu hapa Muammar Gaddafi wameshapatana.
Kweli.
Yaani unaonyesha kama marafiki sasa hivi.
Kweli.
Umeona japo yani mpaka inafikia point watu wanaanza kusema kwamba hawa ni wapenzi. Umeona, lakini kumbe ni urafiki, ushikaji ambao walionao, ukaribu kila muda wapo wote.
Kutokana na ushikaji wao.
Cheki kama issue ya mpira kama wapo wanawatch wote mpira.
Kweli.
Maana yake ni ushikaji wa hali ya juu umepitiliza yani, umeona?
Kweli.
Kwa maana watu wengine wanasema watakuwa ni wapenzi. Umeona wanashinda wote, wanafanyaje kila kitu. Hapana, ni manager tu anamchukua kama dada yake, wamependana.
Kweli.
Alafu kama mdogo wake. Unaona?
Sasa hapa hivi naona kaja kuweka kwamba Tanasha Donna Nation, Tanasha Donna Gang, Tanasha to the world. Alafu hapa naona akaweka Tanasha Donna versus Jamal Gaddafi. Unaona kwamba kesho itakuwepo hivi, manake hii manake ni siku tatu zilizopita.
Za nyuma nyuma hivi juzi.
Unaona? Alafu akaandika kwamba hainaga kufeli.
Be inspired, kama kawaida yake hashtag yake hiyo ya kwamba inaga kufeli, be inspired.
Yeah, hiyo ndo hashtag yake.
Sasa baada ya kuandika hivyo, naona comment za watu ni nyingi. Tanasha Donna Oketch ndo wa kwanza akasema kwamba haya twenzetu, akaweka vimoji fulani vya moto, akacheka sana, akasema moto tena. Unaona twenzao. Naona hapa mwingine hapa anasema kwamba game letu game lao, kwani game iko wapi? Ngeli gani kaka? Unaona, sijui ndo anamaanisha nini. Anasema kwamba game letu game lao, kwani game liko wapi kaka? Unaona, akasema kwamba kwa ngeli, eh?
Alikuwa anamkosoa yani, alikuwa na hapo nimemuelewa kwa sababu hapa unaona hapa Jamali amekuja akamjibu.
Kwa ngeli gani kaka?
Yaani kaambia amemkosoa kama alivyoandika Jamali amekosea. Kwa akamwambia, akaja Jamali akasema kwa hiyo unataka tena uanze uwe mwalimu na Insta.
Okay. Manake hapa alisema kwamba tunasubiri game letu wakati ni game lao.
Game letu eh. Game lao ya. Sasa kama amemkosoa
Akawa mkosoa kwamba game letu au game lao?
Game lao.
Kwani game iko wapi kaka? Naona Jamal Gaddafi akaja akamwambia kwamba mwalimu hata kwamba wewe ni mwalimu hata pia Instagram unataka kunifundisha da.
Unataka ndio kufundisha?
Kuna wanasema kwamba I'm happy unavyo support sana Tanasha.
Yeah.
Watu wanasema kwamba wanafurahi jinsi ambavyo Jamal Gaddafi anamsupport Tanasha.
Ule ukaribu walionao wanasapotiana. Kweli.
Unaona kwamba mwingine anasema kwamba it will end in premier tears, kwamba hiki kitu yani, lazima kuna mtu atalia.
Itaishia kana atalia.
Unajua kwenye mechi pale kuna kufeli na kufaulu.
Kuna kufungwa, kuna kudraw na kuwin, na kuwin wanasema eh. Okay.
Na kuna mwingine anasema kwamba Tanasha mzuri mashallah. Kuna mwingine anasema kwamba Tanasha Donna, I love you. Anasema kwamba Tanasha aache kusrai sana maana atajioa. Eti aache kusrai sana maana atajioa.
Kwa kiaja ni wanamaanisha kwamba watu watamuogopa ashinde kwenda kumtongoza aolewe au kuslay.
Sijui.
Unajua mimi kuslay
Slay Queen, unaposema Slay Queen si mwanamke ambaye design kama danga danga fulani hivi atulie.
je, kwa kuslay
Asa manake hapo anasema kwamba Tanasha aache kusrai sana maana atajioa, kwamba aache kudangadanga sana maana atajioa.
sana.
Kwa hiyo inabidi atulie na
Sasa mbona huyu hata ana tabia? Wenyewe wanaishi kule Kenya wanamfahamu.
Kuna mwingine anasema kwamba you all look cute together. Kwamba wanaonekana wako poa sana.
Wana muonekano fulani fresh sana kiukweli, yani wote muonekano wa Tanasha na wa Jamal Gaddafi uko poa sana, hata kama ikitokea la kutokea fresh tu.
Lakini unajua wengi wanatamani waone labda Jamal Gaddafi anakuwa na Tanasha Donna Oketch kwa sababu wanaonekana wanaendana kimuonekano wa nje, lakini sasa hatujajua kitabia, unajua.
Wanaendana kweli muonekano wa nje ya. Lakini Tanasha anamsifia jamaa, ni mtu ambaye yuko ana akili, ni smart zaidi yani. Kwa hiyo mtu ukiona anamsifia kwamba huyo ana akili sana, anafikiria mambo makubwa, kwa hiyo anamfaa kwa kila kitu.
Kuna mwingine anasema kwamba Chelsea oye, manake hawa ni wale ambao wanamsupport Jamal Gaddafi.
Shabiki.
Kuna mwingine anasema kwamba Man United are fan like me. Kuna mwingine anasema kwamba mimi nawapenda mno, sijui nini. Kuna mwingine anasema kwamba sijui hizi, wewe ndio baba mtoto wa Nasibu Junior. I don't know. Unaona eti eti sijui wewe ndio baba mtoto wa Nasibu Junior.
Yani hapa hata hajui. Yani ndo basi yuko nyuma sana. Yani kama hatajui kama Nasibu Junior ni mtoto wa Chibu, basi yuko nyuma sana.
Watu wako nyuma, au sio?
Ndo kaingia Insta hivi karibuni, alafu mambo labda alikuwa hajui.
Kuna mwingine anasema kwamba aki mnapendana sana. Na kweli jinsi ambavyo wanapendana Jamal Gaddafi pamoja na Tanasha Donna Oketch, kitu fulani hivi ambacho ni amazing sana.
Watu wanafurahia. Kweli.
Wanasema kwamba say hi to be Aisha. Kuna mwingine anasema kwamba napita tu jamani. Unajua Tanasha anaitwa Aisha, Baada ya kubadilisha dini akaanza kuitwa Bi Aisha.
Ya Aisha, Bi Aisha jina lake. Tabia Aisha.
Kuna mwingine anasema kwamba Man United na kuunga mkono.
Okay.
Kuna mwingine anasema kwamba mnafanana somehow. Kwanza tu macho tu. Kwamba wanafanana macho. Ukiongelea macho wanafanana
Macho ya Jamali madogo.
Somehow. Au sio? Bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.